Na vile inasemekana ulipea wasichana wawili mimba na ukaitoroka, ni uongo?
Oh.
Hapa najua kuna msanii kuna simu kama yangu, cha kwanza. Hakuna msanii anamiliki kama hapa kambi, ni mimi peke yangu.
Mlima bro. Huh? Duku ti duku fok. Kalam farik bro.
Nafanya yanayonihusu mimi na wao wafanya yani kinachowahusu, sawa.
Okay, uko na Sarkozy tena na hapa nimepatana na content creator, so anaweza akajitambulisha.
It's your boy Iconic Busara. Yeah, that's my name.
Okay, Iconic Busara, nice to meet you.
Okay, thanks.
Okay, Iconic Busara, niko tu na maswali machache ya kukuuliza yenye nimekuanga nimewish sana tena sana kukuuliza.
Yes.
Oh, Iconic, uko na mpenzi?
That's so private. Life ya mapenzi ni private.
Okay, hauna mpenzi lakini ulioa.
Hizo pia ni private. Sasa tunafanya content, let us do content. Mambo na mapenzi, kuoa, that's so private. No, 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 that's so private.
Okay, tunajua ni private but ni kitu yenye iliwekwa in public, ulioa ukatoroka mke.
No, no, no. Hata sijui hata vile naweza sema. I don't know what to talk about that. Then hiyo yote wenye walipost, walipost. Sikupost, siku react, sikufanya anything. But I don't know about that. That's my reaction.
Okay, na vile inasemekana ulipea wasichana wawili mimba na ukaitoroka, ni uongo?
Oh. Hiyo nani gani?
Ulipeana mimba wasichana wawili ukatoroka, hakuna mwenye ulimweka kwa nyumba.
Like hizo vitu zote zenye unauliza, I thought utaniuliza vitu kuhusiana na my journey, at least iweze kuinspire watu wengine, because mimi nilianza content creation like nikiwa very low. At least I nimeanza kushikashika kwa momentum, nimeanza kupata pata followers, nimeanza kupata views. I thought ndio vitu utaniuliza, but hizo vitu zingine ni private. Hiyo ni maisha yangu kabisa.
Mgenge tena Viscado hapa ndani ya Atorite ndio kwanza tumekiwasha. Eh bana, niko na tajiri mtoto hapa from Burundian Market. Eh bana, mambo vipi?
Poa sana mkubwa.
Unaweza jitambulisha kwanza watu wakutambue.
Ya, kwa majina naitwa Tajiri Mtoto, mtoto mdogo mwenye hela nyingi Burundian Market yote.
Sasa wewe una hela gani za kuzidi watu wengi mpaka unajiita tajiri mtoto?
Mimi nina hela kaka bro. Serious. Yaani ukisema yani vijana kuanzia miaka 18 mpaka 17 mpaka 27. Tuseme tu Burundian Market mpaka Kakuma yote hakuna mtu anashinda hela.
Acha kwanza tupige drip check hapo, kofia ni ngapi?
Kofia hili ni 600. Yeah.
T-shirt hiyo.
Kawaida tu 15.
Alafu kinyasa hiyo.
Kinyasa ni 2000 kaka.
Na hizo kiatu.
Pia zote tu ni 1500.
Sasa tajiri mtoto unatumia simu gani?
Mimi natumia Spark 40.
Oh, tumezoea matajiri wakitumia iPhone bana, mbona unatumia Tecno?
Ya, iko hii ni yangu tu ya M-Pesa na iPhone iko kwa mkubwa wangu kwa anashika na mapicha.
Oh, so wewe unatembea na shilingi ngapi kwanza kwa mfuko kwa siku kama ya leo unaweza kuwa unatembea na ngapi hapa?
Ya, kiukweli mimi kutembea na hela kwa mfuko kwa sitembei, hela zangu zote zinakaa kwa banki yangu, kadi yangu ya bank.
Yaani wewe si mtu tena kutembea na pesa.
Hiyo sio pigo zangu.
Yaani ushapita hiyo level.
Hiyo vitu tumeachia watu wakakumatua shamba hao.
Okay bana, tunaona party hapa. Una define aje hii party? Wewe unaionaje kwako?
Sasa kama sisi watu wa Burundian Market, hii party hapa ni ya watoto, ni ya washamba. Wasubiri wataona, bado hapa party haijaanza hapa. Hao watu wamekuja kutusafishia njia. Ya, party inaenda kuanza.
Yaani unasema ni washamba kivipi? Hawajui kuvaa ama vipi?
Hao wote watu wakakumatua na shobo mkuu wangu. Wana shobo sana.
Wanakushobokea pia wewe mtoto mdogo.
Sijasema hivyo, nimesema tu wana shobo.
Sasa una nini ya kuambia wakongolizi wote ambao wanakutazama kupitia New Generation TV kwa siku hii ya le 30 juin?
Ya, kitu nitaka kuambia watafute hela. Kwanza tuanze kwanza kwa wakongomani wenzangu watafute hela. Na wakitaka wajue mahali hela zinapatikana wakuje ndawaunga tu.
Sasa utawaungaje? Kwani mnafanyaje siku hizi?
Pesa ziko, wakitaka kujua tu wakuje, sitawapea pesa ile ndawaonyesha njia ya pesa.
Njia gani kwanza? Hebu tupe na sisi formula hapo.
Hiyo sasa ni siri, hiyo ni behind, hiyo sasa ni siri bana.
Hello, it is Wagal Diana kutoka ndani ya New Generation TV na leo tuko at Right kwenye Independence ya Wakongo. Tuko na mtu wetu hapa, atatueleza yeye peke yake ni nani. Oya mambo.
Poa sana.
Okay, unaitwa nani?
My name is Brown Ibra kutoka Newsability for Life.
Okay, wewe ni nani?
Yeah, mimi ni msanii.
Sasa wewe umeletwa na umekuja kuperform ama ni umeitwa na kundi yenye iko hapa na sherehe ama nyinyi ni wale wasanii wenye mnajiletanga tu kwa sherehe kuja kuperform?
Yeah, mimi niliitwa na Takoma tu na watu ukiangalia post yao pia mimi niko kwa hiyo post.
Okay, unaweza nze ambia wale wasanii wenye wanajiletanga tu kwa sherehe, wanajileta tu na wajalikwa na wanakuja kuomba eti nafasi wa perform.
Like, sio vizuri sana kwa msanii kujileta. Unajua msanii waliko kama mimi nilialikwa, hivyo ndo vizuri, ndo kisi msanii apatikana kuwa.
Sasa wewe ulisema uko na nani na wewe ni msanii, uko na ngoma.
Yeah, mimi niko na ngoma.
Unaweza tuambia uko na ngoma ngapi sasa?
Yeah, sasa niko ngoma tatu.
Okay, unaweza tuimbia moja?
Yaani za kuimbia moja ukitaka, sio nataka mali.
Nataka.
Yeah. Nikiongea sijui na ngoma tatu. Kwanza si nikwambia na ngoma ya mama, mwana wa mabo we na nitatoka tu. Wataka nikuimbie gani?
Nataka hiyo mwana wa mambo.
Mwana wa mabo. Hiyo ndio unataka. Umewahi kusikia? Eh?
Eh,
Wapi?
wewe niimbie.
Niimbie kwa kidogo nisikie kama wewe kusikia.
Wewe niimbie.
Nikuimbie. Sawa poa. So oya, ningetaka kuwa nikumbushe mwanzo kidogo hapo ndo mimi niendeleze.
Mimi tena?
Yeah, inawezekana.
Hapana. Kuna watu wenye wanataka kusikia hiyo ngoma.
Ndio hivyo. Wajua ngoma nyingi sana na sijui nianzie wapi, hata nisikie kidogo kwa simu hapo mimi nitakwambia. Inawezekana.
Guys, oneni wasanii wenu eti asikie kwanza.
Yeah, inawezekana.
Sawa, sikia.
Unajua nini? Mtu ukiwa nyimbo nyingi, yani mpaka hata zinakuchanganya. Yaani unajikuta basi ya ngoma hii ndio kwa ngoma hii. Usijui kama unaelewa ama vipi.
Sasa hiyo ngoma Mabo wewe inakuchanganya aje? Maana mimi nasikia nani ziko tofauti.
Na tofauti gani?
Hizo wanaitanga nini? Title.
Title. Yeah, unajua unaweza kujikuta kuna imba hii ukaingia kwa ngoma nyingine.
Okay, utaambia nini watu wenye wako kwa hii sherehe?
Yeah, mimi nawapenda sana watu wa sherehe hii, lakini nikitaka nikuimbie. Ila mimi nikwambie nitatoka tu, ndio ngoma ambayo mimi napenda sana.
Poa, niimbie basi hiyo nitatoka.
Yeah. Poa, ina shida. Mindoto yangu ni mziki, unanifanya silali, kila nachotaka kishikiki, ni mlango wa chumba siuoni, kwanza nianzie wapi sijui, wenda niwapende watu wadu, wenda utakuwa mwanzo wa kushikika, mashabiki wote nkawateka. Nikisema nianze bifu nitakulia, yani kama moto nenda chochea, wenda yote sawa minaofia, tunatamani stokata. Hapo naendelea sasa. Nitatoka tu jamani, mi mtato ya, mi nimekuwa mtu wa maswali sijui mwenzenu nitatoka.
Okay,
Akusinianze moja Snoop Dogg level zangu mi ajifiki boy Mazu Sparu na Fabrice TG relax na Debu Belani ya hivi ni kipi wengine wametenda, wameweza vipi zilevo mwenzenu ndasifikia? Yeah. Ama niimbe nyimbo za Kibembe, ni mtusi Nyago mbuzi la Kibembe. Ya ningeishia hapo tu.
Eh bwana, mbona umweke Nyago? Unajua wanasema kuna kauli watu wanasemanga ati wasanii wa Kakuma wanakuwa na shobo, mnashobokeanga watu wa Marekani wa huko Nyarugusu.
Ya, unajua mtu wote akikuanzia mbele ni mkubwa wako. Sijui kuelewa hicho kitu. Unajua Nyago katutangulia na wasanii wengine bado tunapata nyao zake. Sio napatikana sisi tufanye nini? Tumsupport pia.
Kwa hiyo Nyago umempea ukubwa.
Si ukubwa. Mimi nimetaja watu wengi hapo, sijui kama umesikia. Oh, umewasikia ama vipi?
Ulisema akikutangulia ni nini? Ni mkubwa. Swali watangulia, mnafaa mfate nyayo zake.
Yeah, ni hivyo. So kama Diamond, Fally Ipupa, Innoss'B wote wametangulia. Sio Nyago peke yake, ni wengi tu sana. Akina Khaligraph Jones na akina Otile Brown wote wametangulia.
Bana, ni teta tena, tushawaambia tuko ndani ya Ato Right kwenye Independence. Nimepatana na msanii hapa, nilikuwa nataka kumuuliza machache kumuhusu. Bana, mambo?
Poa sana, ukoaje?
Niko poa. Wewe kwa majina unatambulika kama nani?
Hapa kambini najulikana kama Lome Boy, Simba la Kibembe.
Bana, tumekusikia sana kuhusu muziki yako na tumesikia umefanya kazi na wasanii wa Nyarugusu. Vipi, unasemaje kuhusu?
Kiukweli mimi nimefanya music na wasanii wa nje kama wasanii wakubwa wa Tanzania kama vile Nyagomen. Nimepiga naye ngoma nikiwa na Nyagomen, Dogo Zuu na Bobo. Na ngoma ambayo tumetoa ilikuwa ya uzazi na ilikuwa ngoma nzuri sana. Hapa kambi hakuna mtu anaweza toa ngoma kama hiyo.
Tumesikia sana lakini pia tunasikia kwamba ni unachocha sana, pia ni unapiga mdomo kwamba wewe ni msanii mkubwa na ihali kwamba huna hata YouTube. Unasemaje kuhusu hilo jambo?
Anayesema kwamba mimi nachocha na sina YouTube, asearch Lome Boy. Asiponipata akuja achukue simu juu hapa najua kuna msanii kuna simu kama yangu cha kwanza. Hakuna msanii anamiliki kama hapa kambi, ni mimi peke yangu. So naongea vile vitu ambavyo navifanya na vinaonekana kwa watu. So mtu akisema nachocha na hana vitu ambavyo nimeshavifanya, so huyo ni kama tuseme Baba Levo tu Tanzania, ni chawa wangu, kwa sababu mimi vitu natoa hakuna mtu atakaye kunizidi.
Bana, mmemsikia Lome anasema kwamba hata Tanzania Baba Levo ni chawa wake, alafu nyinyi mnasema huku nje kwamba hana YouTube. Tungetaka kufahamu, je, kwenye YouTube anaitwaje ili hata ukimtafuta usimkose. Vipi, YouTube yako unajiitaje?
Kwenye YouTube naitwa Lome Boy. So search Lome Boy utanipata. Na ngoma ambazo nimetoa hapa kambi ya Kakuma, hakuna mtu ametoa ngoma quality kama zangu. Mimi nimeimba tena Wasomali. Nani ametoa video na Vixen ya Msomali hapa? Hakuna. So kama yuko atoe ngoma ya video yangu.
Once again Pescado Mgenge, eh bana, ndani ya Right tena. Date 30 June, sikukuu ya Independence ya Wakongo. Mambo vipi?
Poa.
Niko na nani hapa hivi?
Kuna Susan Cute.
Susan Cute.
Yes.
Wewe ni mrembo.
Sana, najiamini.
Hebu jirate out of 10.
Sijui nikwambie hata aje.
So out of 10 kuna ngapi?
Out of 10.
Yeah.
Out of 10, out of 10. Hey, sijui.
Okay bana, drip yako imetisha sana basi. Hivi unaweza tuambia like drip check kwanza. Hii imechukua ngapi hiyo?
Ya juu ama ya chini?
Ya juu kwanza.
Ya juu ni 2K.
2K.
Yes.
Na ya chini?
Ya chini 1K 500.
500. Okay, nikuulize swali ya mwisho.
Uliza.
Hivi ni kabila gani huwezi date hapa Kakuma?
Kabla siwezi date Burundi.
Mbona? Mbona?
Siwezi date Burundi.
Aje sasa?
Siwezi. Siwezi tu.
Wanakuanga aje wa Burundi yani ndio maana huwezi wa date?
As in, siwezi sema ni wabaya ama siwezi sema eti aje, hapana, but ni watu ambao sijaifikiria kwa date.
Lakini Mkongo kwa sawa.
My favorite.
Ah, yes, ulikuwa na Pescado mwanzo mwisho. Una nini ya kuambia kwanza watu wetu wa New Generation TV?
New Generation TV. First of all, jikubali. Yeah. Jikubali venye uko. So usikubali kujicompare na mtu. Yeah. Believe yourself. Jikubali. Yeah.
Kama vile unajikubali.
Yeah, venye najikubali. So umesikia nimesema mimi ni mzuri. Na wao wanajua kama mimi ni mzuri, hakuna anaweza kataa kama mimi ni mzuri.
Eh, wallahi.
Hata wewe naye nitazama, si najua mimi ni mzuri. Hello, nilisema msinichoke guys, nimepatana na mrembo mrembo wa rembo Piskali Matata kwa Kumatu. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kawa.
Okay, ni Diana hapa, tuko na nani?
Queen Salma.
Okay, Queen Salma, wewe ni mrembo.
Asante.
Okay, Queen Salma, unaweza kutuambia aje kwa siku ya leo umejisikia aje?
Nimejisikia furaha sana, nimependa the way watu wamekusanyika pamoja, na kama ulivyoona Westland wamefanya poa, shughuli imeenda bien.
Okay, tulikuona kwa hiyo post ya party but hatujakuona kwa party.
But nipo sasa hivi nipo sema ni vile mimi napenda maji. Sasa hivi nikaona sivyo nivumilie, that's why, but nilikuwa.
Okay. Sasa Queen Salma, mimi niko na swali kidogo. Swali yangu ni unajisikiaga aje wewe kuwa dancer?
Najisikia vizuri cause ni talanta yangu.
Okay, lakini jamii haipendi.
Jamii, mimi sifanyi, unaona mimi wapende wasipende, I don't care.
As long as ni kitu ambacho mimi napenda na ni it's my talent, sawa? Yeah.
Watu hawakuongeagi vibaya.
Mimi naongelewa, I don't care nani kitu watu wanaongea, sijui nini about, sijui wananiongelea, mimi sitaki kujua. Mimi as long as nafanya vitu vyangu na inaniingizia pesa, basi mimi naridhika.
Tofauti na dansa, una kazi nyingine gani unafanya?
Mimi ni mfanya biashara.
Kaa gani?
Nauza wigs, nauza slippers, hadi naweza kualika njoo nyumbani ujionee mawigs.
Okay. Sasa Alma, mimi nasikiaga sema ako na tattoo, ako na tattoo. Nini isifanya uchore tattoo sana?
Mimi napenda. Sasa hiyo ni private, hiyo ni my private secret, sawa? Siwezi weka public.
Watu wanataka kujua.
Sina tattoo mimi. Sina.
But mimi nasikia uko na nini, uko na tattoo.
Ah, ni misemo za watu.
Hadi wakaanza kusema hivi Salma ako na tattoo. Na msichana akikuwa na tattoo huyo tena si msichana. Ona kisikiaga.
Si msichana ni nani?
Mimi sijui sasa wao ndio wanakuwa.
Kama vile nimesema mwanzo, mi sikei ambacho watu wanasema, nafanya yanayonihusu mimi na wao wafanya yani kinachowahusu, sawa? Ya, mi sitaki kujua watu wanaongea nini kunihusu. As long as mimi naishi, nakula na kunywa na lala, basi.
Okay, mimi niko na swali ya uzushi. Kongo na watu wapi kuna mapiskali?
Hakuna, mimi sijui kweli. Sijui. Mimi sijui wapi, kwa sitembei sana, sitembei Hong Kong wala sitembei Kakuma tu sana. Mimi ni mtu wa nyumbani. Yeah, so sijui wapi kuna mapiskali, maybe huko kuna. Mimi sijui kweli. Sijui.
Sasa unaonaga hapa.
Mimi naona wapi ndo kuna mapiskali. Kote tu, unajua mwanamke si sura, mwanamke tabia. So anaweza kuwa mzuri lakini tabia ni mbaya. Sawa. Naweza sema kama kuna wazuri kumbe tabia ni mbaya, kuna wazuri kumbe tabia ni mbaya. So
Okay, tupe neno ya mwisho.
nawapenda.
Mimi sitaji jina mtu. Ni aje bro?
Niko fiti.
Uko sawa?
Yeah.
Okay, kwa majina kwanza watu wanakutambua kama nani?
Kwa majina watu wengi wananijua kama vile Gabriel ama G119 Photograph. Hiyo ndio kazi yangu.
G119 Photograph.
Yeah.
Hiyo ndio sisi tumekuzoea. Sasa hiyo jina tumesikia sana Germany. Sasa sijui hapa imekuwaje uko Kakuma?
Mimi niko hapa kikazi, kama unaona niko location, niko kazi, so ndio maana niko hapa sasa hivi.
So wewe unapiganga kazi zako Kakuma na unaishi Germany?
No.
Sasa uko kikazi kivipi?
Niko as a trip. Yeah.
Okay bana. Sasa watu wakajiuliza sana. Unajua nimeona umetisha sana. Mbwembwe kabisa. Nilikuona unakuja na begi. Sasa lile begi ulikuwa unabeba nini ndugu yangu?
Vifaa vya kazi ndio ile iko hapo.
Sio hiyo.
Hiyo iko hapo. Kuna passport. Unajua passport ni kitu muhimu sasa hizi, nisipokuwa na passport zangu sirudi home. So ni kitu yenye niko nayo karibu sana.
Okay. So leo umekuja date 30 June kwenye sherehe yetu. So unafeel aje mazingira ya Kakuma kama wewe mtu wa majuu?
Ya, mazingira ya Kakuma ni mazingira ambayo yako sawa. Kwanza sio ngeni na pia yamekuwa kama vile ngeni kwa sababu ni muda siko kwenye mazingira kama haya. Lakini najisikia vizuri sana, furaha kuona na watu tuna share mawili matatu, mazoea yale ya kawaida, lakini kwenye naishi hali si kama hii. Yeah.
Wao ni hali yako ya usalama inapungua sana, watu ukisikia wewe ni mtu wa majuu hapa, kuna mtu ashakupiga request ya soda ndugu yangu?
Actually no, kwa sababu pia mtu wa majuu inadepend na vile anajichukulia.
Yeah.
Sasa mimi najichukulia simple, ukikuja karibu yangu tunabonga. Hata na wewe inaweza kuwa vigumu sana kuniomba soda kwa sababu inadepend na mtu mwenye unaomba soda. Inaweza kuwa vigumu sana cause wengi wao wananijua kama vile mtu anafanya kazi majuu, lakini yeah, naweza sema sijapata mtu mwenye ananiambia ninunulie soda hapa, no.
Okay, na what if ni
Unanipata niko kwenye mazingira yenye niko busy. Sasa hata mwenyewe kunipata hapa imekuwa very difficult. Niko busy kidogo na kazi.
Enyewe bana. Okay, so sasa ni nini yenye ilikufanya wewe mpaka kuja kufanya kazi Kakuma? Na wewe ulitoka Kakuma, unajua mazingira ya Kakuma maisha ni magumu. Ni nini yenye ilikufanya ufanye kazi Kakuma?
Actually kuna studio yenye iko hapo Kakuma tu ambayo ni ya kwangu. So nimekuja hapa in terms kutafuta gisi naweza nikaipromote angalau kazi isonge. Ndio maana niko hapa saa hizi. Ndio maana nilikwambia niko hapa as a trip. Ndio maana saa hizi niko kazi, niko na watu wangu tunapiga kazi hapo polepole kama kawaida yani naweza nikasema.
Okay, kuna swali la uzushi hapa, unaweza kubali nikuulize?
Sijaenda shule. Ni sawa, unaweza jaribu lakini sijaenda shule.
Bana, sisi tumesikia mafotografa nyinyi kwenye swala la wanawake Mnakuwaga mmetupiga kabisa chenga. Sijui mpaka saizi so far una mademu wangapi?
Hapa Kakuma?
Kakuma ya.
Actually hapa Kakuma mimi sina demu. Ila niko na bibi mwenye hayuko Kakuma. Yaani nikisema hapa Kakuma hakuna demu. Yeah, ila Kenya kuna bibi.
So hao wasichana wa hapa unaona kama dada zako tu?
Yeah, kuna wasichana tena, najua mimi ni mwanaume kuona naweza nikaona, lakini sasa najua kwenye mazingira ya ndoa akili kidogo ikijaribu kupotea, unakumbuka niko na bibi, so kidogo bangi inapungua.
Bana, utanisamea sana nimekuingilia kimaisha zaidi. But one word kwa mashabiki wa New Generation TV ambao wanakutazama saa hizi.
Tunawapenda, wazidi kidogo kuendelea kusupport channel, kusubscribe, kufollow, comment, kushare, because ni page ambayo kidogo inatujuza vitu vingi sana sana kuhusiana na HK. Yeah, because mimi ni mtu mwenye nimekulia pale HK kwa muda wa miaka mingi sana, so lakini ni mkaaji wa Kakuma tu, ila nimekulia HK pale. So the page is really nice on my side. I really like it.
Okay bana. Sasa hebu one word kwa watu wa Germany wenye hawako Kakuma saa hizi.
Yo, wazee, huku ni kuzuri. Kama unajua mpambane na joto, sasa ni kubaya. Unajua sasa hizi tuko at least tuna enjoy mazingira ambayo unayaona nyuma. Ni mazingira ambayo nyumbani kidogo ni magumu. At least tukiwa tuko na game kama vile mwezi wa 7, wa 6, ndio tunapatanaga kama vile wa Kongo tuna meet. So wazee, muendelee kidogo kusapotiana na watu kitu mambo kama hiyo ya.
Okay bana. Bana, wewe usininyima pesa alafu ninyime like. So niko na mtu wa majuu hapa. Tunatoka hapa sijui.
Photographer wenu kidogo niko out of the country, but very soon I'm coming back so that we may continue to create a good moment for you.
It's your guy tena hapa Teta kama kawaida kutoka ndani ya New Generation TV. Tuko hapa at Right kwenye Independence ya Wakongo. Eh bana, nimepatana na msanii hapa, nina mawili matatu ya kumuuliza. Mambo?
Poa poa sana.
Uko poa?
Yeah, best kabisa.
Eh bana, tumesikia like kuna party yenu ambayo mnayo hapa pamoja na wapinzani wenu, vipi?
Ya party tulikuwa tumeplan for more than one month sasa hivi. Nashukuru Mungu tumetimiza kama unavyoona vibe, tumependeza vitu kama hizo, namshukuru Mungu. Ila kwenye wapinzani sasa ndo nashangaa hawajakuja, wamekuwa kama ni mabodyguard wetu yani.
Ya, nimewasikia lakini tumewaona nyinyi, ila wapinzani wenu hatujawaona.
Ya, ndo hapo sasa pia mimi najiuliza vile najiuliza sasa hizi wako wapi? Nishatafuta, nishazunguka hivi siwaoni.
Wewe unasemaje kuhusu
Ya, mimi naweza nikawashauri tu wakuwe tu mashabiki zetu juu bila sisi wao hawana brand in short. Wakuwe tu mashabiki zetu ya.
hiyo? Ndo kitu ambao unaweza ukawashauri,
Nawakaribisha sana in my team. Mimi ndo msanii mkubwa saizi kambi.
yaani kama hawajafika sasa
Kama hawajafika, hakuna eti kama hawajafika, mimi ndo msanii mkubwa tu kambi saizi.
na bado hawajafika, hamjaona hata mtu mmoja.
Wako lakini unajua ukipiga jicho hivi yeye anaingia nyasi, ukipiga jicho yeye anaingia nyasi. Wako huko tunasikia sikia wako hawaonekani, kuanzia kupendeza tumewakanyaga vibe. Party ni yetu hii leo, party ni yetu ya.
Sasa tunaweza sema ni chocha tu ambazo walikuwa wanachocha mtandao,
Ni brand, wanatafuta brand kwetu, brand yetu iko juu.
yaani walikuwa wanatafuta brand kupitia kwenu.
Ya, brand.
Eh bana, nimesikia wewe ni msanii na kuna ngoma ambazo umepiga, alafu wewe ni msanii chipukizi, yaani kuna ngoma umepiga mpaka mashabiki huku nje wamezichukulia vizuri. Wewe unasemaje kuhusu?
Ya, mimi nasema talanta iko. Ya, nashukuru Mungu tena vile tunaendelea, naona mambo itakuwa sawa huko mbele. Na kuna song nilipiga Don't Go. By the way ni surprise sana. Nilipiga my first song, nashukuru Mungu hii imepokelewa vizuri. Yaani ni kitu nashukuru Mungu. Saizi ndo song number 1 hapa kambi saizi, Don't Go.
Yeah, nimesikia sana kuhusu hiyo song yako imeenda sana.
Sana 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 kabisa.
Unawaambiaje mashabiki?
Mashabiki, banger zinakuja, get ready. Ndo tumeanza sasa, ndo tumeanza.
Endeleeni kumsupport. Eh bana, tungependa kwanza kusikia kidogo ya nyimbo yako ambayo ndio imehit, ili mashabiki huko nje waseme kweli tuna msanii hapa.
Haina shida, naweza imba tu kidogo, sitaki kuimba sana juu wakitaka sana wanilipe.
Wallahi.
Yeah.
Tupigie tu kidogo.
Kidogo. Lemi. Uliniahidi utoenda, ona sasa baby unakwenda, nitaficha wapi kilemba? Baby oh baby, miaka inasonga inakwenda, fanya rudi basi mpendwa, tuje tumalize kalenda.
Baby oh baby, I love you baby, don't go go. I love you baby, no no no. Inatosha, wakitaka sana nilipe.
Kabisa, nimesikia wimbo wako uko mzuri sana, hata kama sijausikia, lakini mimi mwenyewe nitaenda kutafuta kule YouTube. YouTube upo?
Ya YouTube niko, TikTok, platform zote niko.
Yeah. Anyway, ulikuwa na mimi pamoja na Temi, msanii wetu kutoka Kakuma, ni msanii bado chipukizi. Anyway, endeleeni kumsupport. Wanapati yao hapa pamoja na mapinzani wao, ila wanasema mapinzani kuwa bado hawajafika, na kama wamefika wamejificha, ina maana kwamba wanawaogopa, na wamesema wapinzani endeleeni tu kuwa mashabiki wao. Haya, asanteni. Clock it.
Hello, hello guys, it's your girl Sarkozy again from New Generation TV. Na leo tuko at Right, tumefanikiwa kupatana na the best player in Kakuma, so anaweza jiintroduce kwenu.
Hello guys, habari zenu, mko poa? Kwa majina naitwa Osman Dembele.
Okay, Osman, nice to meet you.
Pia nimefurahi kupatana na nyinyi.
Okay, sawa. Niko tu na maswali machache ya kukuuliza. So, first of all, wewe unachezea timu gani?
Yeah, nachezea La Masia.
Okay, unachezea La Masia. Na siku hizi nimesikia umefika mbali sana, naonanga kwa internet umefika mbali sana. Hadi last week I think ulikuwa Nairobi, si ndio?
Yeah.
Okay. Unaweza niambia ni nini ilikufanya hadi ukapenda kuwa footballer na ukafika kiwango cha juu zaidi?
Kitu ilifanya nikuwe footballer. Nilipenda, ni kitu tu nilipenda kwanza ningaliki mtoto mdogo. So ndio wenzangu wakicheza pia ikabidi nishiriki nao. Ya Mungu nao akanisaidia hadi nimefika kwenye hiki kiwango.
Okay. Na hiyo nini football inakulipa ama?
Footballer. Hapo kwenye kulipa unajua si sana. Ya, inalipanga lakini si sana. Kidogo kidogo tu.
Okay, inalipa kidogo lakini inakusaidia, si ndio? Okay, in Kakuma ni player mgani mwenye unaona hata akufikii kiwango hata kidogo?
Hapo kwa maplayer nasema nifikiri kiwango, player wote tuko tu sawa. Wote tuko sawa ya.
Mko sawa, so unaona kuna wenye wanakuzidi na kuna wenye unawazidi ama ni aje?
Kuna wenye wanazidi pia kuna mimi nazidi. Ndio vile nakuaga hivyo.
Okay. Na ni timu gani yenye unaona Kakuma haifikii hata La Masia hata 1%?
Timu zote hakuna timu inafikia La Masia. Labda tuseme kwa mbali pinzani Virunga, lakini hizo timu zingine zote za chini hizo hapana.
So La Masia ndio the best team.
Ya, kama kawaida La Masia ndio the best team.
Okay, Dembele, vile wewe ni player, uko kwa mahusiano kweli?
Mahusiano, ya, nipo kwenye mahusiano.
Kuna mpenzi? Mpenzi wako tunaweza tukamjua?
Hapana.
Mbona tusimjue? Na wewe ni star, anafaa atambulishwe ndo tumjue zaidi.
Kwa lazima kumtambulisha.
Ya, ndo ajijue kama ako mwenyewe. Ingekuwa vyema zaidi umtambulishe kwetu na watu wamjue.
Haya, kumtambulisha sio mbaya. Yaani kuna mpenzi pia tu ni wa HK.
Ni wa HK.
Yeah, ashajijua.
Mpenzi ni wa HK. HK kuna wasichana wengi sana, so ingekuwa vizuri sana umtaje tu. Yaani unajua unaweza jifeel proud sana ukimtaja mbele ya kamera.
Yaani tuseme yeye anajua peke yake ndio HK. Sasa mimi HK sifikangi sana, ni yeye peke yake tu. Sasa kumtaja
Hata mimi niko HK, so hatuwezi tukamjua. Tuambie tu jina yake tu, jina tu ndo mimi nataka.
Sasa nyinyi mnataka kumjua?
Yeah.
Mili.
Eh bana, niko na mrembo hapa bana. Mambo?
Poa.
Uko sawa?
Sawa.
Kwa majina?
Sali.
Sa?
Sali.
Okay, Sali. Wewe hapa hii date, wewe ni Mkongo kweli?
Hapana.
Wewe ni?
Mimi ni Mbantu.
Wewe ni Mbantu. Mbona umekuja kusherehekea na Wakongo pamoja?
Mimi sikuja kusherehekea.
Aha, umekuja?
Nilikuja tu kujienjoy, kuogelea nini.
Okay. Hapa si unaona Wakongo wanasherehekea hapo kidogo.
Ndio.
Ni nini inakuboa hapo?
Ni vile watu hawana hiyo vibe, yani ya kuwa, yani hawana ile vibe kama yani nchi yetu imepewa uhuru. Wanafaa kuwa na ile vibe fulani hivi ya kwamba sisi tulipewa uhuru tarehe kama hii na siku kama hii, tunafaa kusherehekea vizuri na tuitumie hii siku vizuri.
Okay, sasa mimi niko na swali la utata sana hapa. Wewe unakaa Kakuma tu, si ndio?
K3.
K3. Walituambia warembo wote wanakaa Kakuma 1. So wewe ni sura mbaya?
Sijui.
Sasa una manage aje kuwa mrembo alafu unaishi K3?
Hello guys, nisema msinichoke, tuko kwa party. Msinichoke, nimepatana na jamaa mwingine hapa. Hello mama. Je, bwana, mambo vipi?
Poa sana.
Okay, kwa dada Diana, nani mwenzangu?
JB Boy.
Okay, Kenny Boy. Na mbona kuna mabodyguard kwanza, kitu cha kwanza unajua mimi nilikuwa naogopa.
Elewa tu, ni kitu ya kawaida.
Nielewe nini?
Hiyo ni kitu ya kawaida, hata wewe uko na uwezo wa kuwa na mabodyguard.
Nini?
Uko na uwezo wa kuwa na hao mabodyguard pia.
Nini kwanza ilikushawishi hadi uwe na mabodyguard?
Yeah, si unajua hapa ni kwa mkutano wa watu wengi, so elewa tu, watu wako wengi, so inabidi kiasi wewe unalindiwa brand.
Okay, unafanya nini?
Uko unalindiwa brand.
Okay, kwa hiyo wewe ulijiamulia kujilindia brand yako na mabodyguard, si ndio?
Kama kaa.
Ni Pescado Mgenge tena kutoka kwa street mpaka kwa screen ndani ya Hato Right. Leo nimepatana na the boxer K2. Mtu ambaye amejaza misuli bana. This guy is very famous here in Kakuma. Yeah, kama mnavyomjua. Ni aje bro?
Ah, niko poa, I'm okay man.
Okay, uko sawa kabisa?
Ah, niko poa by the way.
Hebu jitambulishe, maybe watu wanasema nilisahau jina.
Mimi naitwa K2, kama hujui naitwa the Nubian Gorilla.
Nubian Gorilla. So, Nubian Gorilla, kuna challenge niliona ukiitisha Somali Boxer, unataka kumpiga mangumi.
The Clan Farek. Hey jamaa, tamlima bro. Ha? Dukuti dukufok. Clan Farek bro.
Are you sure? Are you sure wewe unaweza pigana?
Sichezi. Bro, hiyo practice sio nimeanza leo. Ani vile nimekuwa niko hiyo body, sijaanza kupiga gym before nipige nifanye boxing. This moment that I'm waiting for a long time. Wakati nimeona Oga Obinna akafanya Vurugu 1, sikuwa natulia, kwa fresh, it's not something serious.
Yeah.
Like Vurugu 2 akatoa mtu wazimu kabisa. Tuko na Kanal Fayo, tuko na Jembe, tuko na Mbavu, tuko na mbalimbali.
Mbavu.
Eh? Huyo watu yote wake kan, like mimi nataka Somali bouncer because hiyo game hajawin hiyo game. Hiyo game ishakula watu wa Galaram. Mimi naitwa the Nubian Gorilla. Mimi ni Nubian, mimi ni Sudanese. Mimi nataka request kwa majembe. Sio mchezo bro.
Uko, are you sure unaweza utarudi hapa Kakuma bila meno?
Bro, sio meno. Mimi narudi na gold.
Wallahi.
Wallahi.
So like
Mimi nimeapa wallahi Somali. Kalam farig mimi ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Hii ni mchezo unasema.
Wallahi utampiga. Umejaa ngori.
Bro, nimejaa kalam farig, sio ngori.
Okay. So hebu mpe Oga Obinna request ya vile wewe unataka kufanya siku hiyo.
Okay, Oga Obinna, there's something I just requesting from you. It's just like that. I need to organize for me. I'm only Sudanese who just requesting either Vurugu 3 or Vurugu 4. Look for me space and one opening and prove me wrong. And prove me wrong. I will make you proud and I will make my people proud and I will make Kakuma proud, my friend. Sichezi. And kama nataka kuona mingi, tapostia tu wazee. Oga Obinna, I request please and please. I write many proposals to you in your Instagram, in your Facebook platform. I read many proposals, please see. Xander K2 or just Xander. I read many things, please. Just request that one. And mimi sichezi. Sichezi, my friend. That clan Farek. Duguti, duduk fok, duguti, dugu fok. This is my tab.
Okay, so K2, wacha na sisi tutume request, sisi kama New Generation TV. Oga Obinna, tafadhali angalia talanta zingine pia huku refugee camp kuna watu wanajua kupigana. Huyu jamaa kuna uwezo wa kuchapa hata majembe, hata mbavu, anamvunja mbavu zake. So yeye ana request tu, anataka tu amvae Somali Boxer. Huyu ni South Sudanese, anataka amvae Somali Boxer mangumi mbili tu. Akuja na meno huku Kakuma. Tafadhali give him a chance. Mambo vipi?
Poa, niko fiti.
Uko sawa? Kwa majina?
Naitwa Zax Classic for life.
Zax Classic for life. Ebu Zax, watu wamesema siku hizi wasanii wanashindwa kutupia kapela. Hebu tupie kapela kidogo ya ngoma yako ambayo unaikubali.
Kapela tu.
Tunataka kapela.
Okay. Nishaanza safari nzuri ya mapenzi mimi nawe, Kwa furaha umenienzi mama we, umenitoa mbali, umenileta pazuri sana, na enjoy mapenzi, nishasahau shida za nyuma, hata utoto turudi mama, daima ntakupenda, chukua wangu mtima, nishakupa mazima.
Hey, bana, ukisikia definition ya msanii ndo huyu. Eh bana, tumekuona kwa party hapo, ulikuja kama nani?
Hapa nimekuja kama Mkongomani, kama vile tena msanii.
Umeperform?
Sikutaka kuperform.
Mbona?
Ya, kuna project ambayo naandaa sasa, sikutaka kuperform kwa sababu ninge perform ingeharibu hiyo project yangu.
Okay. Basi ni tabia gani ambayo huwaga na kuboo kwa wasanii hapa Kakuma? Wewe kama msanii, tabia zenu ama tabia ambayo ya wasanii ambayo inakuboa sana wewe kama msanii?
Ae, tabia ya wasanii mara ya kwanza nini, hatusapotiani, na ya pili tunaangaliana, huyu au simjui, huyu unamjua. Unaona kitu hiyo kitu inatuangusha sana, si wasanii. Yaani hawaangalii talent ya mtu, wanaangalia kujuana. Na wakiona mtu uko na talent kuwazidi, wanaangalia kisa ya kukushusha.
Kwa hiyo hapa Kakuma wewe unaona ni nani mwenye anaweza kushinda wewe ama mwenye ako na talent kukuliko?
Kuniliko hakuna.
Are you sure?
Yeah, I'm sure.
Okay, basi bana. Neno moja basi kwa mashabiki wetu. Hii ni short interview. Tutakuita ya interview ambayo itakuwa ni ndefu. So hii ni short. So neno moja basi kwa mashabiki wa New Generation.
Nawapenda sana washabiki wa New Generation na mzidi kusupport nini channel yetu ya New Generation, na pia mzidi kunisupport mimi msanii wenu Zax Classic for Life, kwa maana mimi bila nyinyi sitaweza kitu. Yeah, ila tukiungana pamoja tutashinda.
Ulikuwa na mimi Pescado mwanzo mwisho. This is New Generation TV. Mambo mazuri yanakuja. Pulo.